Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Sabra Mami the Brand. Huyu ni bi mkubwa wa Queen DARLEEN. Kuna mambo mazito sana ambayo Sabra ameyazungumza, nikasema si mbaya. Ukiwa kama mtazamaji wa YouTube channel yetu, inabidi uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea na kimetrendi katika mitandao. Juzi tarehe 21 ya mwezi huu wa 11 ilikuwa ndiyo siku ya 40 ya mtoto wa Queen DARLEEN ambaye anafahamika kwa jina la Balqis. Baada ya kutimiza siku 40 walimtoa nje na kumfanyia sherehe kama ambavyo tulikuletea matukio tofauti tofauti. Sasa baada ya Ishaka kuzungumza mambo mengi sana katika interview mbalimbali ambazo alifanya, Sabra ilibidi atafutwe kuweza kujua vipi anayozungumza Ishaka na mke wake Queen DARLEEN yana ukweli kiasi gani. Ndipo pale ambapo Sabra amefunguka mambo mazito sana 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 ambayo hata tukutarajia kama yanaendelea katika ndoa yake. Kitu kikubwa ambacho Sabra aliulizwa, vipi kuhusiana na Instagram page yako, kwa sababu umekuwa mkirushiana madongo na mke mwenzio. Akasema kiukweli, naombeni niwe tu mkweli, nisiendelee kumtetea mume wangu hata sehemu ambapo mimi nakuwa naumizwa. Mimi sina account ya Instagram kwa sasa ambayo ilikuwa inafahamika kama Sabra Mami the Brand. Ameichukua mume wangu Ishaka, ameihak. Hajaichukua kwa ridhaa yangu mimi kama bi mkubwa, bali ameihak ili aendelee kufanya mambo yake na bi mdogo ambaye ni Queen DARLEEN. Kwa hiyo kumbe haya madongo ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao sijui nini, kumbe yule anayefanya vile sio Sabra. Ile account ya Sabra iko hacked na mtu ambaye ameihak ni mume wake. Kwa hiyo Sabra hawezi kuingia katika account yake ya Instagram kuposti biashara zake au kuposti kitu chochote. Anayeposti chochote katika ile account, sijui ana view manini nini, sijui anafanya manini nini, sio Sabra, ni Ishaka mume wao. Hapa ndipo ambapo yalizuka maneno mengi kwamba kwa nini Ishaka ameihak account ya Sabra? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati? Na Sabra alipoulizwa akasema sijui, labda ana sababu zake yeye pamoja na bi mdogo ndio labda imepelekea wameweza kuhack account, mimi naye hatufahamu, lakini ni kitu ambacho kiukweli kimeshangaza watu wengi. Na swali kubwa watu wanajiuliza, kwa nini huyu Ishaka amehack account ya mke wake? Ni kwa ajili ya kumfurahisha Queen DARLEEN? Kwa sababu Queen DARLEEN amekuwa akichambana kwenye mitandao, anarusha madongo kweli kweli. Inasemekana kwamba anamjibu bi mkubwa wake, kumbe bi mkubwa wake hata account hana, account anayo mume wao. Au huyu Queen DARLEEN labda na password za Sabra ameshapewa, anaingia na kwa Sabra, mimi naye hatufahamu. Lakini mume wake alisema kwamba yeye ndiye aliyemfungulia Sabra account, kwa hiyo ana uwezo wa kuingia katika account ya Sabra. Tukajua kwamba kwa kuwa yeye ndo amemfungulia na anasema anao uwezo wa kuingia, labda tu ni ile kawaida, mume ana password na mke ana password, unaweza ukaingia. Lakini kumbe Sabra hawezi kuingia kabisa, ile account anaimiliki Ishaka, sio Sabra. Kwa hiyo kumbe yale ambayo yamekuwa akiendelea katika mitandao, anamrusha roho Queen DARLEEN, watu wanaona huko sijui anachambana. Jamani, inabidi mumsamehe Sabra kwa sababu maneno yalikuwa mengi, oh mwanamke naye sijui nini. Kumbe yale yote yanayoendelea, Bwana Ishaka Mtoro anajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Watu wengi wameanza kumlaumu huyu mwanaume, wanasema kwa nini amekuwa na roho ngumu kiasi hichi? Ametoka mbali na Sabra, bado wanatafuta. Leo hii amefikia sehemu fulani ambapo anahisi ana uwezo wa kufanya chochote, ndio anaanza kumnyanyasa mke wake. Hizo zilikuwa ni baadhi ya comment. Kitu kingine ambacho Sabra aliulizwa na akajibu ni kuhusiana na maneno ya Queen DARLEEN pamoja na mume wake baada ya Queen DARLEEN kujifungua. Yale maneno anayachukuliaje, zile tambo zao katika mitandao, mara wamemposti mtoto, sijui mara wamejishaua hivi, mara na unakuta Ishaka anaposti sijui mke wangu Queen DARLEEN wasikuonee, mimi nikisema kuongea nitaongea mengi sijui nini nini. Yeye kama bi mkubwa anayachukuliaje? Kitu ambacho alijibu Sabra, alisema yanamuumiza sana. Yaani anasema kibinadamu, sio yeye tu, hata ungekuwa wewe lazima ungeumia. Kwa hiyo vile vijembe vyao, kumrusha roho, kufanya nini, Sabra anasema anaumia. Yaani hiyo iko dhahiri kabisa, anaumia kibinadamu, kwa sababu unajua, asikwambie mtu, kuna vitu vya kushare lakini si mume, si mapenzi. Kwa hiyo Sabra anasema ni anaumia sana. Kwa hiyo ni mtihani ambao amekumbana nao, lakini ni vitu ambavyo alizungumza. Kitu kingine ambacho amezungumza Sabra na imekuwa tofauti na vile ambavyo watu tulitarajia kama anaweza kujibu vile, pale alipoulizwa kwamba unatamani siku moja kupatana na bi mdogo wako ambaye ni Queen DARLEEN ili muweze kuwa kama marafiki kama vile walivyo wake wa Dr. Mwaka na wanawake wengine ambao wameolewa ukiwenza huwa ni marafiki. Sabra akasema hatamani, hafikirii na ahitaji kuja kupatana na mwana Hawa ambaye ni Queen DARLEEN. Anasema hataki kabisa.
Sababu ni nini Sabra hutaki kupatana na bi mdogo wako? Anasema hakuna urafiki wa mtu mkashea mume. Huo ni unafiki, huo ni uongo. Eti leo Sabra na Queen DARLEEN wanapatana, anasema atakuwa mnafiki, atakuwa muongo. Ni bora waendelee kuishi hivi wanavyoishi. Hiyo kupatana italeta shari, yatatokea kutokea, wataanza kushikana uchawi. Anasema yani ni bora wasipatane maisha yao yote. Umeona alichokizungumza Sabra? Kwa hiyo kumbe humu ndani kutakuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea kutokea. Kama unakumbuka wakaga anasema Queen DARLEEN anaumwa au sijui, yani muangalie mtoto wako tumboni Sabra asije kumpiga juju sijui nini, maneno kwenye mitandao. Kwa hiyo anaona hata kama akija kupatana na Queen DARLEEN linaweza likatokea la kutokea, hatuombei, inatokea Mwenyezi Mungu anamchukua mtoto wao, si watasema Sabra ndo ameenda na madawa sijui nini. Kwa hiyo hataki, anasema hapana, yani ni bora akapatanishwe na mtu mwingine ambaye hata aliwahi kukosana naye, lakini si kupatana na Queen DARLEEN. Anasema kushare mume, kushare mapenzi ni kitu ambacho kisikie kwa mwingine. Mtu ambaye unampenda, unajua kabisa sasa hivi kalala kwa fulani, sasa hivi anakisi na fulani, sasa hivi sijui kuna nini na fulani, afu mpatane naye, anasema hapana, ni kitu ambacho hakitotokea kwake. Queen DARLEEN afanye mambo yake naye afanye mambo yake. Mambo ya kupatana hapana, hahitaji. Kitu kingine ambacho Sabra pia alikizungumzia ni ile kurusha na roho. Sasa mara anaimba taarabu sijui mara nini, akasema yeye amezoea kuimba taarabu jamani, amesoma sana madrasa, amesoma sana Qur'ani, kwa hiyo amekuwa na sauti fulani nzuri yenye kupendeza. Kwa hiyo huwa anapokuwa anaimba vile taarabu hawe anamrusha roho Queen DARLEEN, anajiimbia tu kujifurahisha. Ni vile ambavyo watu kwenye mitandao wamezoea kuunganisha dot, akiona fulani na fulani hawapatani, huyu akampiga kijembe mwenzie, basi wanahisi wote wanapigana vijembe. Na kitu kingine ambacho alijibu pia ni kuhusiana na tetesi ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao kwamba yeye na mume wake wanamtumia Queen DARLEEN ili kuweza kutrendisha biashara zao. Amesema hapana, anasema wao hawamtumii Queen DARLEEN. Kwanza yeye hamtambui Queen DARLEEN, anamtambua Ishaka. Queen DARLEEN hamuhusu, anayemuhusu ni Ishaka ambaye ni mume wake. Wakishindwana ataomba talaka, ataondoka. Au mambo ya Queen DARLEEN hataki kuyasikia. Ambacho anasema kwamba kwenye mitandao stories zimekuwa nyingi kwamba yeye na mume wake, ni kweli Ishaka ameamua kumuoa Queen DARLEEN, lakini waliamua wawe wanajibizana jibizana hivi ili Queen DARLEEN aendelee kupush biashara ya Sabra na biashara ya Ishaka, kwa sababu Queen DARLEEN ni star na anatoka katika familia ambayo inazungumzika sana, familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo Sabra akasema hapana, mimi kama Sabra Mami the Brand nilikuwepo before Queen DARLEEN kujulikana kwamba anadili na Ishaka, lakini ambacho kimefanya tu watu wakanijua sana ni ile kuonekana kwamba mimi ndo bi mkubwa wake, watu wakawa wananifollow waweze kunitambua, huyu bi mkubwa yukoje, anafanya kitu gani, sijui nini. Lakini Queen DARLEEN hatumtumii kwa namna yoyote yule, labda kama Ishaka anamtumia, lakini mimi kama Sabra simtumii Queen DARLEEN kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo Sabra pia amejibu kitu hicho. Alipoulizwa kuhusiana na yeye kupata mtoto, akasema anaumia kibinadamu, lakini ni jambo la kawaida. Vitabu vya dini vimeandika msizini, oleweni, oweni, lakini havikusema ni lazima kuzaa, vilisema ni lazima kufunga ndoa ili muweze kupunguza zinaa na kuiondoa kabisa. Kwa anachoamini wakati ukifika basi Mwenyezi Mungu atampatia naye mtoto wake. Wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Subra ndo kila kitu kwake, kwa hiyo anaendelea kuwa na subra. Mwenyezi Mungu atakapomjalia kwamba na huu ni wakati wako, basi atapata ujauzito. Kumekuwa kuna story kwamba Sabra na mtoto mwingine ambaye hakuzaa na Ishaka katika ujana wake, kwenye ubinti aliwahi kupata mtoto. Vipi kuhusiana na story hizo Sabra? Ni kweli? Sabra akasema no comment. Kwa hiyo hapa kutakuwa kuna jambo ambalo Sabra analificha. Wacha tuendelee kufuatilia, ukweli utakapojulikana tutafahamu, kwa sababu Sabra alijibu no comment. Maswali mengine yote ameweza kujibu. Kwa nini hili la yeye asiseme kwamba hapana au ndio, anajibu no comment? It means kwamba kuna jambo hapo chini ya carpet amelitunza. Ipo siku tutafunua carpet na tutajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kitu kingine ambacho aliulizwa kwamba anadhani sababu kubwa iliyopelekea mume wake kuoa mke wa pili ni kwa sababu yeye hajajaliwa kupata mtoto. Akasema hapana, yaweza kuwa mimi simfurahishi mume wangu, mimi sio miongoni mwa wanawake ambao wanamfurahisha. Alipokuja kunioa labda alijua kuna furaha ataipata, ameikosa, ndio maana akaamua kuoa mke wa pili. Hata kama nikisema nizae leo watoto 20, kama angekuwa ni wa kuoa ataoa tu. Ndicho kitu ambacho amejibu kwamba kutokuzaa yeye si sababu ya Ishaka kuoa. Ishaka alipanga na ameridhia kutoka moyoni mwenyewe kuoa. Kwa hata kama Sabra angekuwa na mtoto, Ishaka angeoa tu. Wangapi wana watoto wawili, watatu, wanne, ila waume zao wanaoa mke wa pili, watatu na wanne. Kwa hiyo anasema hiyo si sababu, yeye ni sababu tu za Ishaka, aliamua kuoa mwenyewe. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuwa sababu ya yeye kusema kwamba kutokupata mtoto ndio sababu ya Ishaka kuweza kumuoa Queen DARLEEN. Kwa hiyo Sabra amezungumza vitu vingi sana, lakini kasema japo kwa uchache inabidi uweze kufahamu ni kitu gani ambacho Sabra ameweza kukizungumza. Kwa hiyo yale madongo ambayo mnayaona, sijui tu wanasema wanachambana, anasema hana account kabisa kwa sasa, ambaye anamiliki account yake ni mume wake na ameihak Pasi na kuwa na ridhaa naye. Kwa hiyo Isihaka anafanya kitu ambacho Sabra hakipendi mpaka sasa kwa kumchukulia akaunti yake ambayo ni akaunti ya biashara, na anasema kwenye kuposti kwenye biashara zake zimesimama kwa sababu mume ameamua kuchukua akaunti. Sasa hapa watu wanasema kutoka kuna msukumo wa Queen DARLEEN, kwa nini anaamua kumchukulia akaunti yake na asimwache mtu akaendelea na maisha mengine ya kujifanyia biashara? Ni kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Mimi na tufahamu, tutamtafuta Isihaka, akikubali kuongea basi atatujibia kwa nini ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo endelea kukaa na YouTube channel yetu ili uzidi kufahamu mengi ambayo yataendelea kutrend katika mitandao. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.